Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya NiaMedia, tunakushukuru kwa kuendelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali, tukiwa bado tunaendelea kukuletea taarifa, matukio na makala mbalimbali kutoka hapa nyumbani Tanzania, lakini pia pembe zote za dunia. Leo hii makala yetu tulionayo ni makala ambayo inastaajabisha kidogo, lakini pia inatia moyo kwamba ukiwa na uthabiti katika unachotia nia kukifanya ili kiweze kukuletea matokeo chanya unayoyataka, kuwa inawezekana kabisa. Makala hii bwana inatokea huko nchini Marekani, ambapo msichana mmoja anayejulikana kwa jina la Teeanna Brisco, binti ambaye aliamua kusomea sheria ili kuweza kuja kumtoa gerezani baba yake mzazi aliyefungwa kifungo cha maisha gerezani, ambaye anafahamika kwa jina la Bernard Brisco. Stori ya makala hii bwana inaanzia katika miaka ya 2001 pale baba yake na binti huyu Teeanna Brisco anayefahamika kwa jina la Bernard Brisco alipohukumiwa kifungo cha maisha jela kwa makosa ya kujihusisha na uuzaji wa madawa ya kulevya aina ya kokaini, na hadi anatoka gerezani alikuwa tayari ameshatumikia kifungo cha miaka 20 gerezani. Na wakati bwana Bernard Brisco mwenyewe anakwenda jela miaka hiyo ya 2001, binti yake huyo anayefahamika kwa jina la Teeanna Brisco alikuwa na umri wa miaka 4 tu. Bwana Bernard Brisco ambaye hivi sasa ana umri wa miaka 53 alipewa hukumu hiyo ndefu kwa sababu ya kile kinachoitwa sheria ya hukumu ya migogoro mitatu. Chini ya sheria hiyo ambayo ilitekelezwa huko nchini Marekani mnamo mwaka 1994, majaji walipaswa kuamuru vifungo vya maisha kwa makosa fulani ya kujirudia. Hii ilibadilishwa tu katika kiwango cha shirikisho mnamo mwaka 2018, lakini majimbo mengi huko Marekani bado yanayo hadi sasa, kwa sababu bwana Brisco mwenyewe alikuwa na makosa ambayo yanahusiana na kuuza madawa ya kulevya hapo awali. Kwa hiyo alipewa kifungo cha maisha cha lazima pamoja na miaka mingine 240. Huko nchini Marekani kifungo cha maisha jela ni kuishi maisha yako yote ukiwa gerezani. Na kutokana na hayo, baba yake alienda mara moja kwenye kituo cha juu sana huko katika jimbo la Indiana nchini Marekani. Na pia anakumbuka Bi Brisco ambaye sasa ana umri wa miaka 24 kwamba alikuwa akipambana na kufikiria sana namna gani baba yake anaweza akatoka gerezani. Basi hiyo ilikuwa ni hukumu mbaya sana dhidi ya baba yake ambayo ilimsukuma Teeanna Brisco kwenda kusomea sheria kwa njia fulani. Taarifa zinasema hivi majuzi yeye mwenyewe anasema kwamba mfumo wake wa kuhitimu naye ulimfanya ajisikie kawaida kwa ujasiri zaidi. Kusherehekea kuhitimu kwake hivi majuzi katika kumaliza masomo yake hayo hatimaye kuleta hisia ya hali ya kawaida, anaendelea kusema binti Teeanna Brisco. Kwanza kabisa anasema walizingatia yale yote ya kwanza ambayo yalikuwa yameweza kuwekwa bayana, na anasema ilikuwa mara ya kwanza nilipomchukua baba yangu kutoka uwanja wa ndege na mara ya kwanza alikuwa ndani ya gari ya binti yake mwenyewe akiendesha, alisema binti huyo Teeanna Brisco alipokuwa akiongea na vyombo vya habari. Anasema hivi, namnukuu, ninashukuru sana kwamba aliweza kuwa huko. Kuhitimu kwa binti yake kulikuwa jambo ambalo baba hawezi kamwe kusahau. Bwana Brisco alisikika akisema kwamba karatasi zangu zilisema nitaachiliwa nikiwa marehemu. Kwa hiyo kuwa sehemu ya wakati huu na binti yangu Teeanna ilikuwa kama ndoto vile. Teeanna alikuwa mtoto mdogo wakati baba yake alipofungwa, hivyo hakukumbuka kuwa huru, lakini familia yake ilikuwa na uwazi kwake na kumwelezea hali halisi wakati alipokuwa anazuiliwa. Na mama alifanya kipaumbele chake kuhakikisha wanaendelea kuwasiliana. Anasema kwamba nilimwandikia barua kila wakati na mama yangu alijibu simu kila wakati alipompigia, alipata kila alichomtumia, aliendelea kusema. Lakini alipokuwa mtoto hakusema mengi kuhusu baba yake alipokuwa. Anasema nakumbuka kila wakati akisema alikuwa akifanya kazi ya majengo. Hivi ndivyo nilivyokuwa nikidanganya watu, kwa hivyo ninahisi aibu na naona kama kwamba watu wanaweza kuona kama utambulisho wangu, aliendelea kusema mama yake na binti huyo. Lakini alipokuwa mwanafunzi wa shule ya upili, mtazamo wake ulibadilika na akaanza kutambua alichofikiria kuhusu kufungwa kwa baba yake kwamba sio haki, na akaanza kuwa na hamu ya kutaka kushirikisha hadithi yake hiyo kwa watu wengine. Wakati huo mnamo mwaka 2012 kulikuwa na mengi ya kusemwa juu ya simulizi ya Trayvon Martin, kijana ambaye hakuwa na silaha aliyeuliwa kwa kupigwa risasi. Kisa hicho cha kufyatuliwa risasi kilizua mjadala mkali kuhusu ubaguzi wa rangi nchini Marekani, na binti huyo Teeanna Brisco anasema alianza kuona jinsi mambo yanavyohusiana kama vile utekelezaji wa sheria, mfumo wa mahakama, mfumo wa mashtaka na mambo mengine mengi. Alianza kuhisi kulazimishwa kujifunza zaidi, anasema. Kulingana na chama cha kitaifa cha maendeleo ya watu weupe, wa Marekani weusi wamefungwa mara 5 zaidi ya Wamarekani weupe. Na data kutoka jijini California huko nchini Marekani ilifichua kuwa watu weusi katika jimbo hilo Hilo walikuwa na uwezekano mara 12 zaidi ya wazungu kufungwa chini ya sheria za migomo mitatu kulingana na kituo cha maendeleo ya Marekani. Kuelewa tofauti hizo kulimfanya ahisi kupendezwa sana na mageuzi ya hukumu ya haki. Bi Brisco aliendelea kusema, bado kuna watu wengi katika hali sawa na baba yake, wakati nyingi ya motisha yake kwa shule ya sheria pia ilitoka kwa jamaa zake wachanga waliokuwa na hamu ya kubadilisha mwelekeo wa familia na kuwaonyesha kwamba tunaweza kuwa na kitu chanya kutokana na uzoefu ambao tumelazimika kuupitia. Na alipopiga hatua katika mahafali yake ya shule ya sheria kutoka chuo kikuu cha Howard huko nchini Marekani, ambacho ni chuo kikuu cha watu weusi chenye hadhi ya kihistoria huko jijini Washington DC, baba yake hatimaye aliweza kusherehekea hatua hiyo muhimu pamoja naye. Mwaka jana, miaka 20 katika kifungo chake cha maisha, Bwana Brisco, idara ya ulinzi ya shirikisho ya huko Wisconsin iliwasilisha ombi la kuachiliwa huru kwa Bwana Brisco mwenyewe. Aliendelea kusema kwamba yeye alikamilisha zaidi ya programu 100 za ufundi na akarudi shuleni. Jaji ambaye alikuwa amemhukumu Bwana Brisco mwaka wa 2001 alikuwa hakimu yule yule aliyekubali kuachiliwa huru kwa huruma miongo miwili baadaye baada ya kutumikia kifungo. Anasema kwamba nilikuwa kwenye njia tofauti kama kurekebisha makosa yangu, kufanya masahihisho fulani maishani mwangu na kujaribu kuzuia vijana wengine wasifanye makosa ambayo mimi na wanaume wengine wengi tuliyafanya, Bwana Brisco alisema. Binti yake amekubali kazi aliyopewa na kampuni ya mawakili huko jijini Washington DC. Kwa kiwango chochote, Bi Brisco anaweza kusema atachukua kwa furaha kubwa kesi hizo ili kuweza kuwasaidia watu wanaopambana na vifungo visivyo vya haki bila ya malipo kabisa. Ili kuendelea kupata habari, matukio mbalimbali, lakini na makala, tunakuomba uendelee kufuatilia channel yetu ya NiaMedia. Lakini kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kucomment pia. Lakini tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile TikTok, Instagram na Facebook kwa jina la NiaMedia TZ, ili huko uendelee kupata taarifa, matukio na makala zetu mbalimbali. Niliyekuletea makala hii ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo, lakini pia nisimsahau mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha makala hizi kuweza kukufikia hapo ulipo kwa namna vile pasavyo. Hii ni NiaMedia.